Dozen Selection.
Kushow love, kwa sababu mapenzi ndo kitu ambacho tumeumbiwa na tumeagizwa upendo hapa duniani.
By the way, watu tulifikiria na mimi nikiwemo, Lady Jaydee atakuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kumiliki lebo kulingana na ukongwe na mambo makubwa ambayo ashawahi kuyafanya kwenye nchi yetu. Sijui kama kuna wasanii ambao umewahi kuwasaidia kupitia lebo yako au out of lebo yako na nini.
Msaada sio record label. Sikumbuki kama Mary J. Blige ana label, sikumbuki kama Janet Jackson ana label, lakini kila mmoja anaweza kugusa jamii kwa namna yake. La msingi ni kwamba tu focus na kile kinachofanyika leo usiku na bila kuuliza kuwa kwa nini fulani hajafanya hivi, kwa nini hajafanya hiki. Kila mmoja anafanya kitu kutokana na target zake. Na hilo ndo la msingi. Usiku wa leo tunamsupport Nandy kwa hiki anachokifanya. Can we focus on that?
Nadhani utakuwa umesikia kidogo eh? Msanii wa Nandy utakuwa umemsikia by the way kwa nafasi yako.
Nitakuwa namsikia leo kwa mara ya kwanza.
Hujawahi kumsikia?
Si ndo natambulishwa leo?
Yes, correct.
Sawa, mimi nataka tu kidogo tuje kwenye Love Sentence tarehe 10 mwezi wa pili. So far maandalizi yakoje?
Maandalizi yako vizuri. Love Sentence Mlimani City tarehe 10 February tunazindua album. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa.
Sawa, nataka nijue.
Matangazo yote yanaendelea kwenda, kwa hiyo tunategemea watu watashiriki na sisi.
Okay. Sawa, nilikuwa naomba kujua idea ilikujaje wewe na brother Ramadi kuamua kuandaa kitu kama hichi kikubwa. Of course najua ni show kubwa sana, watu wengi watakuja. Idea so far ilikujaje?
Okay, February inajulikana kuwa ni mwezi wa mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ya mwezi wa pili na Valentine, kwa hiyo ndo album ikaja na jina la Love Sentence. Na kila kitu kinachoimbwa humo ndani ni mapenzi, lakini kwa namna ya tofauti. Kwa hivyo kila mtu ataweza kufikiri mapenzi yake na mpenzi wake kwa njia ya tofauti sana, kwa sababu kila wimbo unaimba mapenzi, lakini kila wimbo una message tofauti.
Okay.
Na ndio maana halisi ya Love Sentence.
Sawa.
Tuna album tayari, hii inaenda kutoka ni album inaitwa Love Sentence. Wimbo wa kwanza umetoka unaitwa Matozo, wimbo wa pili unatoka kesho siku ya Ijumaa unaitwa I Found Love. Album ina nyimbo 10 na zote ni nyimbo za mapenzi, ndio maana album inaitwa Love Sentence.
Okay, sawa. Naamini mna mashabiki wengi ambao pengine wengine wako mikoani wataangalia hiyo tarehe 10 mwezi wa pili kupitia mitandao. Pengine labda mnaweza mkafanya tour kuwafikia watu wengine huko kuweza kupata burudani baada ya
Tunafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Dodoma, tutafanya Arusha, tutafanya Mbeya pia. Kwa hiyo tutajaribu kufika mikoa kadhaa, lakini hatuwezi kuahidi kwamba tutafika Tanzania nzima kwa sababu sio rahisi sana kuandaa show Tanzania nzima, lakini tutajaribu kufika kwenye mikoa kadhaa wa kadha. Isipokuwa sio lazima sisi tuende kama sisi. Promoters wanasikia, kama wanapenda wanaweza wakatuita pia tutafika.
Sawa, by the way, Dajide, kulingana na muziki umefanya muda mrefu sana. Watu wa zamani mlikuwa na toni yenu, this time kuna toni mpya ambayo imeingia kwenye muziki wetu. Baadhi ya wasanii wanalalamika, kumekuwa zikifanyika mapiano na staili nyingi za muziki ambayo sio culture yetu. Kwa kweli inakufurahisha, unaona inakuza muziki au kuna namna fulani tunaua muziki wetu na kusapoti vitu vya watu wengine?
Uzuri ni kwamba mimi nikifika sehemu, kama kuna jambo ambalo limenipeleka hiyo sehemu, huwa napenda kuongelea jambo hilo. Leo nimekuja kwa ajili ya shughuli ya Nandy, sijaja kuzungumzia kwa ajili ya wasanii wengine wanaimba sio ya mapiano au nini. Kwa hiyo nafikiri hapa sio sehemu sahihi, siwezi kutoa maoni kwenye sehemu ambayo sio sahihi kutoa maoni hayo.
Lakini kama maoni tu. Okay.
Yaani leo sijaja kwa ajili hiyo.
Okay.
Yeah.
so, kwa ukuaji wa muziki Tanzania, kwa maono yako unafikiri pengine itakuwa ni vizuri kwa wadau wengine kuongeza lebo labda ili kuibua vipaji vingi mtaani? Leo Nandy anamtambulisha msanii wake, ni kitu kubwa sana katika game. Unafikiri kuna tija pia kwa watu wengine kufanya hivyo ili kuongeza talent katika industry?
Ni jambo zuri kwa sababu wasanii wako wengi na wasanii wengi wako mtaani, lakini hawajui sehemu ya kufika na kwenda kusaidiwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaweza kusaidia kwa namna moja, iwe kwa lebo au kwa kumsaidia mtu individually bila lebo pia ni sawa. Misaada ipo ya aina nyingi, kwa mtu yoyote anayeweza kusaidia asaidie.
Okay. Kwa upande wako tuliona pia ulijaribu kutafuta vijana mtaani, ukaandaa mashindano, of course tuliona vijana na vipaji. So far tumefikia wapi? Maana niliona hatua kubwa watu ulianza kuwashika vijana mkono.
Sio hivyo tu, kuanzia Machozi Bendi, kila kitu mlichokisikia kuanzia huko watu ambao mlikuwa hamwajui mpaka mkawajua. Ndio maana nasema kila mmoja ana namna ya kusaidia watu, lakini recognition